Huyu kaamka.
Wewe, hapa kinaendelea nini?
Kwani hujui kinachoendelea? Babu, eti hajui kinachoendelea?
Mbona mimi sielewi?
Zuu mwanangu, ukiwa mbishi, haya ndio madhara yake. Ruhusu moyo, dawa ifanye kazi.
Alafu faida nyingine, ukikubali tu unakuwa imara zaidi. Kiufupi, unakuwa huna changamoto.
Sielewi chochote. Naombeni mniache jamani.
Abigaili, nimekuja kufuata pesa ya mama.
Naikumbuka sana hiyo pesa Mage, ila kuna changamoto zimetokea hapa katikati, nimeshindwa kabisa kufanya kazi. Lakini kamwambie mama ya kuwa anipe hata hizi siku mbili tatu, nitampitishia pesa yake.
Sidhani kama changamoto zako zinahusiana na pesa yetu. Tulikuamini na tukakustiri, kwa tunaomba utupe pesa yetu.
Hujui tu Mage, kuna mtoto ameingia hapa nyumbani kwangu muda si mrefu, ananifanyia mambo ya ajabu sana. Yaani ni mtu ambaye ananichosha akili. Kuna siku nilikuwa nakula, sikuelewa ametokea wapi, nikaona tu amefika sehemu ambayo nakula. Nikajaribu kumuuliza, akasema alikuwa pale toka muda sana, na akaendelea kuniambia kuwa eti hana wazazi, sijui aelewa alikotoka. Mimi nimeamua nimstiri hapa, lakini vitu anavyovifanya kikweli vinaniumiza na vinaniogopesha pia. Ndio maana inaniwia ugumu sana hata kufanya kazi.
Abigaili, unaonekana somo la Kiswahili ulikuwa unafaulu sana shuleni, maana ni mtunzi mzuri wa stori, lakini sio kilichonileta. Mimi nataka pesa tu, hayo mengine utajua mwenyewe.
Natambua hilo Mage, lakini nivumilie tu, nitarejesha pesa yenu hivi karibuni. Ngoja mambo ya huyu mtoto yakae sawa, kwa sababu sielewi nianzie wapi niishie wapi. Na kuahidi wewe na mama yako nitawarejeshea pesa yenu.
Oh. Naona unajisahau sana Abigaili. Tulivyotumia undugu kukustiri, leo hii unaniambia nikuandalie siku, tukutengee siku kwamba utulipe pesa yetu. Sasa nakwambia hivi, kama ustaarabu umeushindwa, ushalipia tunauweza. Tumekuja mara kibao sana tunakuelekeza, Abi tupe pesa yetu. Abi tunaomba, si wenyewe ni wanadamu tuna shida. Siku nyingine ukipata shida tutashindwa kukusaidia. Sasa siku tunaokuja kufuata pesa yetu hapa, hatutakuja wenyewe. Maana tukija wenyewe unatupangia mashauri vizuri kabisa ili kusudi tuondoke bila pesa yetu. Sasa huu mguu ukirudi tena hapa, tunakuja na migambo. Bora tu tukukamate tukakuweke ndani. Sasa unafikiri una faida gani wewe? Alafu usione kwamba mimi nina hasira sana. Sawa ni pesa ya mama, lakini mimi kitu kinachonikera wewe usaidike Abigaili. Sasa siku tunaokuja hapa tunakuja na migambo. Sitakuangalia usoni wala sitajali wewe ni nani, kama ni rafiki yangu au ni nani. Fikiria hilo Abigaili.
Afadhali nimekuona, maana nilikuwa na shida sana na wewe.
Okay. Kazi gani?
Kuna kazi nataka nikupe.
Kama ni kuhusu hizo kazi, mi bwana niache bwana. Mi siwezi kufanya hizo kazi. Maana hizo kazi zenu za kidhulumaji. Mpaka sasa hizi 3,000 yangu hujanipa.
Sio kazi za kidhulumaji. Wewe mbona unakopa na haraka na pesa? Mimi nakwambiaje? Kuna kazi nataka nikupe, na hiyo kazi nitakulipa mara mbili ya awali. Na ile pesa unaonidai, kwanza si unadai 3,000 tu wewe. Kisa 3,000. 3,000 chako nitakurudishia. Na nitakupa mara mbili yake. Lakini kuna kazi nataka unisaidie, maana kuna mtu ananizingua sana. Anajifanya kwamba ananiweza sana, japo ananuka umaskini tu. Na kuachia wewe hilo.
Okay, sawa. Kama itakuwa hivyo, mimi nitafanya. Ila wewe makini na michongo yako. Wewe dada ni mieyusho sana. Sikupenda. Nilikunyamazia tu. Nilikunyamazia tu, lakini sikupenda. Kama utafanya hivyo mimi nitaifanya kazi yako.
Usijali. Endapo kazi yangu itakamilika kwa wakati, maana suni tu nataka tukamkamate.
Uwe makini.
Sawa.
Alex, hizo nguo umezikuta wapi? Na mbona umenyoa? Tena umenyoa kipara. Oh. Nimejua lini jambo. Na Mungu ameonyesha kitu kwamba wewe pamoja na mchungaji wote ni wale wale. Nyie ni wachawi wakubwa. Wachawi.
Unataka kusema umeshajua kila kitu?
Ndiyo, nimeelewa kila kitu. Na tena nawaambia mtoke kwenye maisha yangu. Mshindwe kwa jina la Yesu. Hivi nyie ni kitu gani ambacho mmefuata kwenye maisha yangu? Mnataka kuniua? Mnataka kuniua? Nataka uondoke leo hii. Na endapo sikuondoka, leo nakupiga. Leo nakupiga.
Bado sijakuelewa dada mzuri. Ni kipi ambacho kimethibitisha hicho unachosema?
Naomba uondoke leo. Na endapo sikuondoka leo, leo nakupiga. Na alafu kama wewe sio mtu mbaya, ni kwa nini mmemtisha Dazu? Kama wewe ni mtu mzuri, kwa nini ukamtisha? Wewe ni mtu mbaya. Wewe ni mbaya kwenye maisha yangu. Wewe ni mchawi. Na kama sio mchawi, hapa unafanya mibada yako hapa, unafanya nini? Yaani ni nini ambacho unakifanya kama wewe ni mtu mzuri?
Mara nyingi sana nakwambia wasiwasi wako ndiyo uchawi, lakini hutaki kunielewa na unajifanya mjanja. Sasa yatakupata.
Oh. Naomba uondoke. Tena uondoke. Na endapo nikikukuta kwa mara nyingine, utaona upande wangu wa picha. Yaani aka katoto leo, mbona katajuta? Yaani bora kasije tu. Kakifika tu hapa kataona moto. Sikanifanya kenye kajanja, kataniona leo. Na haya maji ya upako nimekachukulia Kenya kwa mushi. Labda kasije leo kataona moto.
Sasa huyu anafikiri hii itanifanya nini? Maskini, nimeshafaulu kumfanya niogope. Yaani maji ya upako kwangu naona kama maji ya kunywa, tena ya mvua.
Mgafu, mambo?
Poa Fei.
Za siku nyingi.
Salama, Mungu mwema.
Na umetoka wapi na unaenda wapi?
Hapa nilipo nitoka kanisani kwa mchungaji pale.
Kuna nini tena huko?
Kitu alichofanya mchungaji amenifurahisha sana. Yaani ameniombea mpaka mwenyewe nikasema kweli. Na hapa nilipo nitoka kumpelekea kuku wao, kuku watatu kwa ajili ya kumpongeza kwa kile alichonifanyia.
Wewe, hivi nimekusikia vizuri au nimesikia vibaya? Yaani umepeleka kuku kwa yule mchungaji? Hivi wewe Mgafu, mbona unanishangaza sana? Ina maana hujui kama yule sio nabii wa kweli? Yule mchungaji ni mchungaji wa uongo. Aishaye kumwombea mtu na tulivyorudi nyumbani ugonjwa ukaanza. Kwa hiyo unavyoniambia mpeleka kuku zako unanishangaza. Au ulikuwa huna kwa kuzipeleka hizo kuku? Pengine labda ulichoka kuzifuga labda.
Foi, au unajua wewe. Ila anachojua kaniponya.
Unanichekesha sana ndugu yangu. Siku zingine fikiri kabla ya kutenda. Mimi nakwambia utakuja kunikumbuka na utarudi kwangu tena kuniomba ushauri. Yule sio mchungaji, yule ni mtu wa uongo. Wewe unapelekaje kuku wewe? Si bora ungeniita mimi tungezila hizo kuku. Yaani umeniuzi kupeleka kuku kwa yule mchungaji. Hapana jamani.
Foi, au unajua wewe? Mimi sijui hayo. Nachojua peke yake kaniponya.
Alex mdogo wangu, sasa hivi mimi nimekubali kuishi na wewe, na ninachokuomba tuishi vizuri na bila uadui wowote. Baadaye nitakupeleka kwa balozi ili nitoe taarifa kwamba niko na wewe. Sitaki tena kuona mazoezi yako ambayo ulikuwa unanifanyia hapo awali, sawa?
Dada mzuri, kumbe ulikuwa bado hujakubali kuishi na mimi. Kwa nini? Mbona tangu umeanza kuishi na mimi sijawahi kukuzuru?
Nisamee mdogo wangu Alex. Hata ungekuwa ni wewe usingeweza. Haikuwa rahisi kabisa. Kutokana na yale matendo yako ya ajabu uliyokuwa unanionyesha, nilijaa hofu sana na nilikuwa najua ni mtu mbaya. Lakini mimi nakupokea tena na saizi nakufanya kama mwanangu. Ninachotaka nikuombe, acha kuniweka roho juu. Unanielewa mtoto mzuri?
Basi kama umeamua kuwa hivyo, na kuahidi hutojutia. Ila kama hujaamua kuwa hivyo, kila sekunde ya Mungu utazidi tu kunichukia.
Nimekuelewa vizuri sana Alex. Lakini ambacho nakuomba kutoka kwako, jitahidi tu kuishi kama binadamu. Si unanielewa? Yaani ninachomaanisha kwamba uache kunishtua shtua. Mimi sio adui yako tena kwa sasa.
Dada mzuri, Haya yote mimi nayajua. Na tangu mwanzo sijawahi kukuchukulia wewe kama adui.
Sasa hizi balozi.
Salama salama.
Shikamoo.
Wewe salimia hapa kwa mkono.
Shikamoo.
Marahaba. Ujambo kijana? Una macho ya aibu kweli wewe.
Niko na mgeni wangu hapa, ni mgeni ambaye nimempokea muda mrefu sana. Lakini nikaona ni vyema nifikishe taarifa kwa uongozi ili hata baya lolote likitokea taarifa zote zimefika.
Upo naye nyumbani kwa muda mrefu. Sasa muda mrefu leo ndo akuja kuleta taarifa. Angepata matatizo hapo nyuma kidogo ingekuwaje?
Hapo ndo nimekosea, ndiwie radhi kwa sababu mambo mengi yalikuwa yamejitokeza hapo yanayomhusu huyu kijana.
Da, ulijichanganya. Wewe ni mgeni sio?
Ndio.
Kuku mgeni hauna hata kamba mguuni. Twende kwenye mapana ujieleze.
Naitwa Alexi. Nilijikuta tu nipo Njombe huko Ludewa.
Da, watokea Ludewa. Ludewa ya Njombe. Kuna baridi kule we dogo.
Sikuelewa nimefikaje pale. Ila nikaishi kama chokola na nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Ibu. Tulikuwa tunaendelea kufanya naye kazi, kuokota makopo. Siku moja wakati tunavuka njiani aligongwa na gari.
Pole, wagongwa na gari ndugu yako?
Ndio. Alivyogongwa na gari nikajiona sina bahati, nikajiona mtu mwenye mkosi. Ila nilijikuta tu nipo hapa. Dada mzuri akanipokea na nikamwomba msaada na nikamwelezea kila kitu.
Dada mzuri wampokea huyu kijana. Wewe una roho nzuri wewe. Sawa kijana.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa ndio akaniambia anilete kwako na mpaka muda huu tupo hapa.
Sasa kijana, mimi nikusii jambo moja. Ishi kwa wema sana hapa, usiwe mtukutu.
Sawa.
Una aibu na una mshipa hapa wa aibu wa jichola. Sisi watu watukutu tuwaogopa sana kwenye kijiji chetu. Sisi hapa tuishi kwa amani kote. Sawa. Wewe unaangalia kwenye mfuko wangu hapa. Tuishi kwa amani. Sawa. Kwa sababu huyu amekuleta hapa kwangu, aelewa kuleta wapi wewe. Ishi naye vizuri kijana. Na nikuahidi sisi kama serikali tutapambana kuhakikisha ndugu zako hapa wanawajua baadhi. Lazima wewe na ndugu hapa. Ludewa hapa sio mbali na hapa. Huwezi kukosa ndugu. Si umetokea huku juu?
Ndio.
Unaangalia mkono unavyoongea?
Ndio.
Sawa. Sasa mwaweza kuondoka na huyu kijana. Ishi naye vizuri. Kuwa mwema, sawa?
Sawa.
Sasa wewe damu nzuri. Huyu kijana wewe naye ukaa naye nyumbani, sio? Tusaidiane, nenda naye. Mie vyumba hapa vimejaa kweli. Mwaweza kwenda.
Asante.
Wewe mbona useme asante?
Asante.
Sema tena.
Asante.
Sawa. Mwelekee huku. Angalia mkono wangu unaoneshea wapi? Umeona mkono unakuoneshea?
Ndio.
Mwaweza kwenda. Angalia na hapa. Mwende.